Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Waislam, ikiwa bado tupo katika silsila za kuelezana swala mbalimbali na faida mbalimbali, tulielezana swala ambayo inatakiwa iswaliwe siku ya Jumaa, siku ya Alhamisi, tukaelezana swala ambayo inataka iswaliwe siku ya Ijumaa. Leo kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kupitia kitabu chetu hichi cha Al-Ghunya, tutaelezana swala ambayo inatakwa iswaliwe siku ya Jumamosi. Qala sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man salla yaumu sabti arba'a rakaati, mtu atakayeswali siku ya Jumamosi akaswali raka nne, yaqra'u fi kulli rak'ati fatihatal kitab marra, katika kila rakaa ukasoma alhamdulillah mara moja, wa qul ya ayyuhal kafiruna thalathata marrat, na ukasoma qul ya ayyuhal kafiruna mara tatu. Rakaa zote, rakaa ya kwanza mpaka rakaa ya nne, ukasoma alhamdu mara moja na qul ya ayyuhal kafiruna mara tatu katika kila rakaa. Basi Mtume anasema fa idha faragha min salatihi wa sallama qaraa ayatul kursiyu, ukimaliza kusoma sura hii, ukitoa salamu baada ya kumaliza kuswali swala hii, kisha ukasoma ayatul kursiyu, Mtume anasema kataballahu ta'ala lahu bikulli harfin hajjatan wa umra, kila herufi moja uliyosoma katika sura hizo, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuandikia thawabu sawa na mtu aliyekwenda kufanya ibada ya haji na umra. Siku ya Jumamosi ukiswali swala hii raka nne, kila raka ukasoma alhamdu mara moja na qul ya ayyuhal kafiruna ukasoma mara tatu tatu, Allah atakulipa thawabu sawa na mtu aliyekwenda kufanya ibada ya haji na umra. Lakini sio hilo tu, warafaa lahu bikulli harfin ajrun sanatan siyaman nahara wa qiyama layala. Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa kwa kila herufi moja sawa na mtu aliyefunga mwezi mzima wa Ramadhani na sawa na mtu aliyesimama kiamu cha Ramadhani mwezi mzima. Swala hii ukiswali siku ya Jumamosi, basi utapata fadhila hizo. Nia yake utanuia nawaitu usalli arba'ati rakat salatu yaumi sabti lillahi ta'ala, Allahu akbar. Nawaitu usalli arba'ati rakat salatun yaumi sabti lillahi ta'ala, Allahu akbar. Tukutane katika pati inayokuja. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.